Imagine mimi natamani nione siku moja anafanya singeli na Ali Kiba.
Singeli na Ali Kiba.
Natamani kuona Ali Kiba anafanya singeli, natamani kuona Harmonize amefanya singeli, ili mradi ilete motisha watu waone, kwa sababu wale wana wafuasi wengi.
Moja kati ya style ya muziki ambayo inatokea kupendwa na inakuja kwa kasi ya juu tena sana kule Tanzania ni pamoja na style ya singeli bwana. Yaani kitambo ilikuwa tumezoea wasanii kama kina Sholo Mwamba, Dulla Makabila, Meja Kunta na wengine wengi kwenye masuala mazima ya singeli, lakini sasa hivi kumetokea madogo wengi sana ambao wanakimbiza game la singeli kutoka Tanzania, na mmojawapo ni pamoja na huyu Dogo Paten bwana, ambaye mpaka sasa hivi anaonekana kuwapa watu ile ari ya kutaka kujua kesho na kesho kutwa Dogo atakuwa kwenye ukubwa wa level gani. Dogo ametokea kupendwa kinoma, yani muda mfupi tu, lakini nyota yake imeng'aa kinoma noma, na ni vigumu sana kupata msanii ambaye hajaingia kwenye game rasmi, lakini anapata fursa ya kupiga collab na wasanii wakubwa kama vile Zuchu. Sasa miongoni mwa wasanii ambao wanakimbiza game la muziki wa singeli ni pamoja na D-Voice ambaye yupo chini ya lebo ya WCB Wasafi. Sasa D-Voice bana, juzi alikuwa anafanya mahojiano na mtandao fulani kule Tanzania na akawa anauliza kuhusiana na ukubwa wa singeli na wapi ambapo anatamani kuiona singeli kwa miaka kadhaa ijayo. Akawa anasema kwamba yeye binafsi ana appreciate sana kitu ambacho kinafanyika kwenye muziki wa singeli moja, lakini pia akawa ametaja swala la kutaka kuona wasanii wakubwa ambao tayari wana mashabiki ndani na nje ya Tanzania ambao pia wanakuwa considered kuwa wasanii ambao kwenye level za kimataifa wanafanya singeli ili kuweza kutangaza zaidi mziki wa singeli nje ya Tanzania. Lakini akatumia na fursa hiyo bwana kuomba collabo, maana mashabiki walitafsiri kama njia ya kuweza kuomba collabo kwa msanii Ali Kiba, maana alisema kwamba anatamani yeye binafsi aje kufanya kazi ama kuja kufanya aina ya muziki wa singeli na Diamond Platnumz tayari wameshafanya, lakini pia akasema anatamani sana kuja kufanya collabo na Ali Kiba na collabo hiyo iwe ni style ya singeli. Akataja pia Harmonize kwamba na yeye pia anatamani kuja kufanya collabo na Harmonize, na anaamini kabisa kwamba kuja kufanya collabo na wasanii wakubwa ambao tayari wana majina na mashabiki nje ya Tanzania huenda ikaleta chachu ya kupeleka mziki wa singeli kwenye level ambazo ni za juu. Kuzingatia kwamba sasa hivi ndio muziki unaenda na watu wana appreciate sana singeli, lakini anahisi kwamba akishafanya collab na wasanii wengine wakubwa, basi kwake yeye anahisi kwamba singeli itaendelea kupendwa na itaendelea kupenya sana nje ya Tanzania. Na swali langu ni moja, do you think anachokisema D-Voice kwake kina maana yote, sababu yeye tayari ameshafanya collab na wasanii ambao wamepeleka miziki ya Bongo Flava nje ya Tanzania? Kufanya collab na Zuchu na kufanya collab na Diamond, hao ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana bwana. Msanii wa kike mkubwa sana, msanii wa kiume mkubwa sana kutoka Tanzania. Na ameshafanya collab si chini ya moja, si chini ya mbili na hawa wasanii hao wawili. Lakini sasa anahisi kabisa kwamba bado sana ushirikiano zaidi unahitajika. Do you think anachokisema ni kitu ambacho kina make sense, ama kwako wewe unahisi kwamba akishafanya collab na Diamond na Zuchu basi tayari yupo kwenye level kuweza kutangaza muziki wa singeli nje ya Tanzania? Maoni yako pale chini kwenye comment section kama kawa, itakuwa fresh sana.